Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, anayezungumza nanyi wakati huu wengi mnamfahamu kwa jina la Ustazi Hasara, lakini pia nafahamika kwa jina la Haidar Msiro. Mimi ni muhadhir wa elimu ya mjadala kwa maana ya ulinganisho wa Biblia na Qur'ani kwa mada mbalimbali. Lakini leo mada fupi ambayo nimewaandalia hapa si nyingine bali nimekuja kukuzungumzieni ubinadamu wa Nabii Isa alayhi salatu wassalamu au ubinadamu wa Yesu. Kwa nini mada hii? Hii ni kwa sababu hususan katika ardhi yetu ya Tanzania dini ambazo kubwa ni mbili, nao ni Uislamu na Ukristo. Wawili wote hawa wanatuambia kwamba wanamwamini Bwana Yesu, lakini tofauti yao iko katika kule kumwamini. Wakristo wanamwamini kwamba Bwana Yesu kuwa ni Mungu, na Waislamu wanaamini Bwana Yesu ni binadamu isipokuwa ana cheo cha unabii. Hivyo basi kazi kubwa iliyofanywa na walimu wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, walimu wetu kina Sheikh Ngaliba Musa Fundi, Sheikh Kawemba Muhammad Ali Kawemba na Sheikh Magezi Shaabani Malanda, kina Ustazi Mazinge. Hawa wote sisi tumepita mikononi mwao, nikiwemo mimi, kina Sheikh Imani Petro na wengine. Kwa kupitia walimu hawa ambao wametufundisha vitabu vinne hivi, kwa maana ya Taurati, Zaburi na Injili, tumebaini kwamba endapo sote sisi kama wanadamu tutajielekeza kuchukua mafundisho yaliyomo katika vitabu hivyo, basi tutabaini ukweli kwamba Yesu alikuwa ni binadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya nambari 59, Surat Al-Imran, anatuambia hivi: inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min tulabi thumma qala lahu kun fayakun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu yangu mtazamaji, nataka uelewe kitu kimoja, usije ukastuka kusema kwamba huyu jamaa akasoma haya vibaya. Mwenzio mimi nimekuwa mlemavu wa macho toka nikiwa na umri wa miaka 4. Hivyo basi sikuwahi kuona kitu chochote unachokijua wewe ambacho unakiona, mimi sijawahi kukiona. Hivyo hata kusoma kwenyewe nasoma kwa kuhifadhi. Sasa usije ukastuka, huenda labda tumesoma aya katika matini ambayo hayakukulizisha, tusamehe kwa hayo. Lakini katika aya tuliyosoma tafsiri yake nasema kwamba hakika mfano hali ya Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam. Mwenyezi Mungu tu alimwambia kuwa, naye akawa. Maana yake ni nini? Ni kwamba Nabii Adam pamoja na kwamba yeye alifinyangwa kwa udongo maalum ambao Allah mwenyewe anajua alikoupata na alivyouandaa, lakini udongo ule tu haukuwa Adam, bali mpaka pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kuwa Isa, kuwa Adam, naye akawa Adam. Ni hivyo hivyo tamko hilo hilo ndilo lilofanya Nabii Isa awe Isa katika tumbo la Mariam. Ni ule uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa utakuta pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, yani Mwanzo 2:7, kuna maneno yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana kwamba kule kuumbwa tu hakukutosha, bali ukamilifu wake umekuja mara baada ya kutamkwa kwamba kiwe kitu kikawa. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika Qur'ani, Isa au na Yesu kule kuwa binadamu au kule kuzaliwa ni tamko la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo isingekuwa. Kama ambavyo Adam amekuwa Adam akakamilika kuwa Adam kwa tamko, ndio hivyo hivyo Isa amekuwa Isa Amekuwa Yesu kwa tamko la Mwenyezi Mungu na si kwa sababu nyingine yoyote. Kwani hata huko kuzaliwa bila baba huko ilikuwa ni ukamilifu wa nguvu za Mwenyezi Mungu katika kuumba, kama ambavyo ameweza kumuumba Nabii Adam bila baba bila mama, bali kwa matirio mengine kabisa. Hivyo hivyo kaweza kumuumba mama yetu Hawa kwa kupitia Adam. Kadhalika katuumba mimi na wewe kwa kupitia baba na mama. Hivyo kumuumba binadamu bila baba ila kwa mama tu ilikuwa ni kukamilisha uwezo wake wa kuumba, isije ikaonekana labda kuna eneo hawezi. Ndugu zangu, hili haliishii hapa, bali tunakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya pili, aya ya 40. Yohana 8:40. Hapa tunakutana na maneno ya Yesu mwenyewe ambayo tunaamini ni maneno ya Injili. Anasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaeleza iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe ndani ya kitabu kinachoitwa Injili. Na Injili, ndugu zangu, ndani ya Biblia ziko nne. Kuna Injili ile ya Mathayo ambayo ina sura 28. Kuna Injili ya Marko ambayo ina sura 16. Kuna Injili ya Yohana ina sura 21. Lakini pia kuna Injili ya Luka yenye sura 24. Ndani ya maneno haya au ndani ya Injili hizi inaaminika ndimo ambamo mmepatikana maneno ambayo Yesu anatamka mwenyewe. Hivyo tumepata katika Injili ya Yohana yenye sura 21. Hapa tunasoma sura ya 8 mstari wa 40. Tunamuona Yesu mwenyewe anatamka kwa kutamka kusema yeye ni mtu. Na sio tu mtu, kutokana na kazi yake ile ya unabii anasikia maneno kutoka kwa Mungu. Sasa basi, kama Yesu mwenyewe ndiye Mungu, huyu Mungu anayemwelekeza Yesu ili aseme, anayemwelekeza Yesu afanye vipi kazi ni yupi sasa? Tutategemea kutoka ndani ya Injili nne hizi tupate neno kama ambavyo kalisema yeye mwenyewe ndani ya Yohana 8:40 kwamba ametuambia yeye ni mtu na anasikia maneno kutoka kwa Mungu. Kama hivyo ndivyo, na tumaini letu sisi sote ni Injili, na tumaini letu tusikie maneno kutoka kwa Yesu mwenyewe. Je, ndugu zangu ambao wanayo imani ya uungu wa Yesu wanapata kutoka kwa nani? Kwa sababu yeye mwenyewe alituambia hivi katika kitabu kile cha Yohana pia sura ya 20 mstari wa 18. Kuna maneno yanasema hivi: nalisema na ulimwengu mahali pote wakusanyikapo Mayahudi na kila penye mkutano, mimi kwa siri sikusema neno lolote. Hakuwahi kusema kwa siri Bwana Yesu. Hii ni Yohana tafadhali, ni 18:20. Ni sura ya 18 aya ya 20. Maneno haya Yesu anayatamka na kuwaambia wale waliokuwa wanataka kumhukumu. Akawaeleza yeye hakuwahi kuficha neno, hakuwahi kusema kwa siri jambo lolote, bali maneno yote aliyopewa kwa kipindi chake yote kayakamilisha. Hivyo hakuna mahali popote alipojiita mimi ni Mungu, kama tunavyoona hapa akajiita yeye ni mtu. Hivyo tutataraji majibu yatoke kwenye Injili nne hizi. Wapi Bwana Yesu mwenyewe anasema yeye ni Mungu? Si hivyo tu, anatueleza tena katika Yohana hii sura ya 5 aya ya 30. Anasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, nami siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe, bali yake yeye alionipeleka. Kwa hiyo hata katika utendaji Hatendi tu, bali kwa maelekezo ya yule aliyempeleka. Nani aliyempeleka? Nani anayemwelekeza? Nenda katika kitabu kile cha Yohana sura ya 20 aya ya 17, utakutana na maneno yanasema hivi: usinishike, maana sijapaa kwenda kwa baba, kwenda mbinguni, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu, nanyi ni baba yenu, kwa Mungu wangu na nyinyi ni Mungu wenu. Sasa basi, sisi tunapata ualimu kuhusu Yesu ni nani kwa Yesu yeye mwenyewe. Kama tunavyoona maelekezo yake haya, uhusiano wake yeye na Mungu, namna alivyoweka, namna anavyotutengenezea. Hivyo hata kama tutaona kafanya miujiza, kafufua wafu, kaponya vilema, katakasa wakoma, haya yote kayafanya kama maelekezo maalum kwa kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Hivyo basi, Waislamu wanaposema Yesu ni binadamu, wao wanazingatia maelezo maalum au maelezo rasmi kutoka kwenye kinywa chake yeye mwenyewe, ama kutoka kwa watu wengine wowote. Yawezekana wapo wanaosema, lakini hawa wanaosema wamepata wapi? Kwa nini? Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Tunachukua hii pointi ya kujifunza kwake. Tunajifunza nini kwake? Kila kile ambacho amekileta, na miongoni mwa ambayo ameyaleta ni pamoja na kumtangaza Mungu katika ukamilifu wake. Wapi Yesu anajitoa kabisa katika uungu? Tazama tena, narudi katika kitabu cha Yohana kwa sababu amefanya kazi kubwa sana mwandishi huyu wa kututambulisha kwamba Yesu ni nani hasa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 kuna maneno yanasema hivi: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Pointi muhimu sana hii. Anatuambia sharti la sisi kupata uzima wa milele, kwanza tumjue Mungu, sifa yake ni ipi? Sifa ya Mungu kwamba yeye ni wa pekee, yaani hana mshirika, hana anayeshirikiana naye katika nguvu zake, katika uwezo wake. Lakini amejiwekea kanuni ya taarifa zake zifike duniani kupitia manabii. Ndio hapa anatuambia na Yesu Kristo uliomtuma. Kwa hiyo Yesu anatufundisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu. Sasa kwa bahati mbaya sana, baadhi ya watu husema hivi, Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni binadamu kabisa, kauvaa mwili kabisa na akajifananisha kabisa na wanadamu. Isipokuwa sasa baada ya kwenda huko mbinguni akavua wanadamu, karudi katika uungu wake. Ndivyo inavyosema. Sasa basi, hebu tumfuate Yesu huko huko mbinguni mara baada ya kuondoka. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, hakuna mwana historia yoyote asiyokijua kitabu cha Ufunuo na kushuka kwake. Tunajua kitabu cha Ufunuo kiliteremka kati ya mwaka 97 na 98 mara baada ya Yesu kuondoka, miaka 96, 97 na 98 huko, mara baada ya Yesu kuondoka katika huu ulimwengu. Na kitabu hiki cha Ufunuo mwandishi wake ni mwanafunzi wa Bwana Yesu anaitwa Yohana, Yohana wa Zebedayo. Mwanafunzi huyu alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, usiku katika ndoto anapewa maono ya yale mambo ambayo yanatarajiwa kutokea. Sasa anatuambia hivi, Ufunuo wa Yesu Kristo Haya maneno unayapata katika Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini sasa pamoja na hayo, ufunuo huo amepewa na Mungu. Kwa hiyo kumbe si tu duniani ubinadamu wake, bali hata huko mbinguni amebaki kuwa mtumishi wa Mungu, kama cheo ambacho ametufahamisha hapa duniani, kama tunavyoona pia katika Qur'ani, katika sura 61 aya ya 6, Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya. Na wakumbushe aliposema Isa mwana wa Mariamu, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Ndivyo maelekezo tulio nayo haya, na kama vile vile anavyozungumza yeye mwenyewe katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 15 aya nambari ya 24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hivi ndivyo ambavyo anavyofahamika Yesu kwa mujibu wa vitabu. Qur'ani imemtaja kuwa ni mwanadamu, lakini pia Biblia kwa aya nyingi na hasa za Injili tumekusudia sana kitabu cha Injili ndani ya Biblia. Tumekikusudia kitabu cha Injili kwa sababu ndani ya vitabu hivyo kama tulivyoeleza ndimo mnamopatikana maneno ambayo yanatokana na yeye mwenyewe. Hivyo yanawezekana kupatikana maneno mengine kwa watu wengine, lakini itakuwa ni vizuri kwanza tupate maneno kutoka kwa Yesu mwenyewe kama alivyotuhakikishia kwenye nukuu mbalimbali ambazo tumezitoa hapo juu kwamba yeye ni mwanadamu na ni mtume wa Mungu. Hii ndio imani ya Waislamu, imani ambayo inaungwa mkono na Qur'ani, inaungwa mkono pia na Biblia, hasa Injili. Ndugu zangu, tuna aya nyingi zinazoonyesha Yesu na ubinadamu wake. Kwa mfano, kwa kumalizia, katika kitabu cha Luka sura ya 24 aya 41, Yesu alikuwa amewatokea wanafunzi wake. Andiko inasema, nao walipokuwa hawajaamini kwa furaha, Yesu akawaambia, je, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Sasa Yesu tena ni Mungu, alafu yeye mwenyewe tena anaanza kutafuna samaki. Sasa Mungu akishaanza kutafuna viumbe wake, kaanza na samaki, akitoka hapo anaenda wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.